Meneja wa idara ya habari ya Simba Sports Club, naomba tuanzie kwenye ratiba ya timu. Najua imepumzika kidogo baada ya mchezo wa FA, lakini tunafahamu na kibarua mwezi huu wa pili kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi. Ratiba imekaaje? Wachezaji wanarejea lini kambini na nini?
Ya, baada ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union, kombe la shirikisho la Azam Sports, ya moja kwa moja vijana walikwenda kupumzika, na Jumatatu jana tukaanza rasmi programu ya mazoezi, na hii leo rasmi vijana wameingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars. Sisi kama Simba tumeamua kwanza kuingia kambini mapema, maana kawaida huwa ni siku tatu siku mbili kabla, lakini safari hii tumeamua kuingia mapema siku 4 kabla ya mchezo kwa sababu tuna uhitaji mkubwa na mchezo huu na uhitaji mkubwa wa kupata matokeo chanya katika mchezo huu kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kwanza tunahitaji kulipa kisasi. Mechi yetu ya kwanza na Singida Big Stars nyumbani kwao pale Liti tulipata sare ya bao 1-1. Of course ilituumiza, ilitukera sana. Sasa amekuja nyumbani, amekuja ghetto Benjamin Mkapa. Hatuwezi kumwacha salama. Tutafanya kila liwezekanalo la kiufundi tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni lazima tukalipe kisasi na tunaamini tunaweza kulipa kisasi, pamoja na ukweli ya kwamba mechi itakuwa ni ngumu kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Kila mmoja anafahamu Tanzania hapa miongoni mwa timu zenye wachezaji wenye quality kubwa ni pamoja na Singida Big Stars. Wachezaji wao wana quality kubwa kwa maana ubora, lakini vile vile IQ yao ya mpira ni kubwa, na mwisho kabisa wengi wana uzoefu. Wakina wao, wakina Ndemla, wakina Jibu, yani tayari wana experience na exposure kubwa ya mpira wa miguu ambayo tunaamini itakuwa usumbufu kwetu, lakini sisi tumejiandaa very strong kuona kwamba tunavuna alama tatu. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo inatufanya tuingie kwa nguvu ya kutafuta ushindi katika mchezo huo, huu ndio utakuwa ni mchezo wetu wa mwisho wa kimashindano kabla ya kuelekea Champions League. Sasa inapendeza kuelekea kwenye Champions League ukiwa umetoka kupata ushindi nyumbani ili kutengeneza ile winning confidence, winning mentality. Kwa hiyo tunaamini pamoja na yote, lakini ni muhimu tushinde huu mchezo ili tupate hiyo confidence ya kuelekea kwenye Champions League. Haina maana hata kidogo unakwenda kucheza kwenye Champions League wakati huo umepoteza mchezo wa nyumbani. Inaondoa ile confidence kwa wachezaji, hata mashabiki wenyewe wanakuwa hawajiamini amini sana. Kama tumefungwa na watu kutoka Singida, tunawezaje kuwafunga watu kutoka Horoya? Lakini kama ukifunga ukampiga za kutosha Singida, watu wanaingia pale na confidence. Kwa hiyo ni muhimu kushinda kwa dhana hizo mbili ambazo ni jukumu letu kama Simba kuzisimamia na kupata ushindi.
Sawa, katika urejeo wa wachezaji kuna mchezaji yote anakosekana? Jean Baleke aliondoka na majeruhi katika mchezo uliopita. Vipi hali yake?
Ya Jean Baleke aliumia jicho kidogo hapa kwenye kugongana kwenye mechi ile dhidi ya Coast, lakini alipatiwa matibabu, alikuwa anajisikia maumivu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hakuchanika wala hakuvimba. Lakini jana na leo yuko vizuri na ameweza kufanya mazoezi pasina kusikia maumivu yote. Maana yake ni kwamba Ijumaa Jean Baleke atakuwa pale. Kwa upande wa Inonga Baka alifanya mazoezi tangu wiki iliyopita, lakini mechi ya Coast hakuwa sehemu ya kikosi kwa sababu hakuwa na fitness ya kutosha. Vivyo hivyo kwa Peter Banda bado vile vile alikuwa hajapata fitness ya kutosha. Lakini Peter Banda na Inonga tayari wameshapata fitness, kwa hiyo ni jukumu la mwalimu tu kuona awape nafasi ama waendelee kuingia taratibu kikosini. Kwa upande wa Moses Phiri bado fitness yake haijakuwa sawa sawa kwa sababu na training anaingia na kutoka. Kwa hiyo mchezo wa Ijumaa ana 50 kwa 50 kucheza, lakini hawa wengine fitness yao iko vizuri, ni mwalimu tu hapo.
Sawa. Watani zenu Young Africans wamezindua jezi kwa ajili ya michuano ya shirikisho. Unaizungumziaje hiyo?
Hiyo inawahusu wao.
Unaionaje? Kawaida.
Kawaida.
Uzi vipi lakini uzi ule?
Sijauzingatia.
Hujauona au umeuona ila hujauzingatia?
Kuzingatia, unajua kuna kutazama na kuona. Kutazama ni ile in details. Alafu kuona ni ile
Kwa hiyo haujakushtusha kiwango cha kuutazama. Umeuangalia tu.
huyo kaendelea na shughuli zangu.
Nyie vipi, mna mpango wa kuwa na jezi katika michuano hii ya Champions League, michuano ya Champions League kwa na jezi official kabisa?
Ya, hayo ndio maisha yetu wana Simba. Sisi ndio waanzilishi wa mambo hayo hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tulikuwa tuna jezi za mashindano za ndani na jezi za nje. Kwa hiyo msimu huu kuelekea Champions League, wana Simba wakae kwa kutulia, wataona jezi zetu mpya kuelekea mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kifuani pataendelea kuwa na Visit Tanzania ama
Tutawajulisha, lakini bado tuna kampeni kubwa ya kitaifa ya kuendelea kuitangaza Tanzania, kuendelea kutangaza utalii wa Tanzania tukiungana na program ya mama ya Royal Tour, na tukiendelea vile vile kuisupport nchi kwenye kukuza utalii wa ndani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tukaendelea na Visit Tanzania kwa sababu bado hatujafikia malengo. Tuna jukumu la kuendelea kuattract watu zaidi kwa maslahi mapana ya nchi. Tunachokiangalia Simba ni maslahi mapana ya taifa.
mkuu na uchaguzi na nini, kelele kutoka kwa watani zimekuwa mkutano wenu ulikuwa ni kwa ajili kuwafunga wao tu.
Sisi tumejadili mambo yetu, tumepanga mipango yetu, tumepitisha bajeti zetu na tumechagua viongozi wetu. Sasa kama wao walikuwa wakifuatilia mkutano wetu, tunashukuru.
Ili swala la wao kuwafunga, nyinyi kujadili kuwafunga wao
Tumejadili kuzifunga timu nyingi ikiwemo kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano wenye kujadili malengo makubwa ya Simba ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo kila mtu amejadiliwa humo namna ya kumfunga yeye, kumfunga Azam, kumfunga Lipuli. Kwa hiyo timu zote ndogo tumezijadili namna ya kuendelea kuzitawala.
ndogo, timu ndogo na watani wamo kwenye timu ndogo,
Yes. Wamo. Simba ni ya ngapi Afrika?
imo kwenye kumi bora.
Sasa kuna mwingine wa Tanzania ambaye yupo kwenye 10 bora, jibu lake hayumo. Kwa hiyo kama hayupo, manake wa Tanzania timu zao zote ni ndogo kuliko Simba. Si tunaangalia Afrika.
Sawa, mmesema na nyinyi mtakuja na jezi mpya. Zitafunika zile ambazo hujazitazama, umeziangalia tu.
Simba tushindani kwenye vitu vidogo vidogo namna hiyo. Tunafanya vitu kwa standard yetu ambayo tumejiwekea. Standard yetu ni kutengeneza vitu vizuri. Kwa hiyo jezi zetu zikija zitakuwa kwa level yetu sisi wana Simba, kwa ajili ya kwenda kushindania huko. Na target kubwa, hatujawekeza akili kubwa kwenye jezi, my brother. Hatuendi kwenye mashindano ya urembo. Target yetu as a Simba Sports Club ni kucheza nusu finali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndo tunawaza huku, hatuwazi tunavaa nini, tunavaa tunawaza. Yani hata kama itawezekana kucheza kifua wazi, Simba Sports we are ready, ili mradi malengo yetu ya kuitafuta nusu finali ya ligi mabingwa Afrika ifikie. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wana Simba wanawaza, wala hawasubiri jezi, wanawaza tunafikaje nusu finali.
Shindana na Simba yenyewe.
Uko sahihi. Mwaka jana tumecheza robo finali. Mwaka huu tunaumiza vichwa, tunafanyaje? Hapa tunaumiza vichwa, tunachukuaje alama 3 Gine, nachukuaje alama 3 Kampala, nachukuaje alama 3 Casablanca.
Sawa, tumalize na kocha mkuu amesharejea.
Ya Robertinho anarejea hii leo majira ya usiku usiku hivi akitokea nyumbani kwao Brazil. Kwa hiyo niwaambie tu kwa kuwatoa hofu wa mashabiki wa Simba ambao walikuwa na mashaka, tulisema tarehe 31 mwalimu anarejea nchini, na leo ndio 31 yenyewe mwalimu anarejea. Kesho tarehe 1 atakuwa Bunju kuendelea na program ya mazoezi.
Ameonekana na hasira muda mchache wa mapumziko, pia kaongeza na kitu, kaongeza
Amekwenda kwao, ameongeza maarifa kwa sababu tunakoelekea ni kukubwa zaidi. Champions League huko lazima kila siku uwe unaji-update. Unajua coaching coach no, kama simu tu vile, baada ya muda unaji-update. Kwa hiyo na hivyo vile baada ya muda lazima anaji-update kuongeza maarifa. Mzee, tuna Horoya, tuna Vipers, tuna Raja, nahitaji alama 10 hapo za kutupeleka robo finali. Kwa lazima tuji-update.
na sio mashindano ya urembo, ya mavazi.
Huko kugumu kaka. Lazima uingie kimkanda mkanda.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Bana fresh.